Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Idi Selemani Nado ndo anafanya Azam FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya tatu. Bana, ushuhudia dakika 90 nzuri sana, lakini aliyeweza kutumia nafasi vizuri ndio ameibuka na ushindi ambaye ni Azam FC. Goli la Sidibe, lakini pia goli la Idi Nado kwa upande wa Azam. Upande wa Singida Big Stars amefunga nani vile?
Anaitwa Maarufu Shakei.
Maruf Shakei. Msemaji wa Singida Fountain Gate, Singida Big Stars bado hajabadilishwa eh? Anatuambia Maruf Shakei atawashangaza wengi msimu huu. Unamuona?
Tusubiri kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza Singida kwanza wanapata goli, ujue. Tangu ligi imeanza mechi ya tatu ndo anapata goli la kwanza na anafunga yeye. Kwa hiyo hatujui kama ataendelea hivi sawa, lakini kama itakuwa kila baada ya mechi tatu huenda asitushangaze. Ili atushangaze inabidi hiyo awe na hiyo consistency ya kuendelea hivyo kila siku tunamuona, lakini amefunga moja kati ya magoli bora na mazuri kwa kweli na uwezo pia anao, yani individually anayo, ni unamtangaza lakini pia unatamani kama angecheza nyuma ya mshambuliaji, yani angecheza nyuma ya Elvis pale, wakao wenyewe ndo wako juu pale wawili, pengine mambo angebadilika, lakini namuona anatoka sana pembeni kuingia ndani.
Na consistency.
Sijajua pengine kila mwalimu na unajua tena ualimu kocha bana ni kazi za watu.
Yeah.
Mimi naweza nikaa nafikiria hivyo, kumbe yeye anaona kule ni kuzuri zaidi, na unaweza kumuuliza akaambia ndo maana akafunga kwa sababu anatokea pembeni, angekuwa katikati asingeweza kufunga na nini.
Asingefunga.
Wao wanaona vizuri, lakini mimi ningetamani angekuwa anacheza nyuma ya Elvis pale, pengine magoli yatakuwa mengi kama atapata mpishi mzuri na yeye akasogea juu pale. Tumeona kwenye michezo ya nyuma ambaye alikuwa ile ya kirafiki na nini, wakati anacheza nyuma ya mshambuliaji, naona ni bora zaidi kuliko akitokea pembeni.
Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani kwa timu zote mbili? Kwa wewe ambao umetangaza mchezo leo na ulikuwa ukitazama kwenye kamera nyingi zaidi.
Bana, mechi ilikuwa tamu, mechi ilikuwa nzuri nzuri nzuri. Mimi natamani kwa kweli mechi zote za ligi kuu ziwe hivi. Yaani natamani sana mechi zote ziwe hivi. Yaani ukiangalia utofauti wa mechi ya Yanga na Namungo na huu, ni kwa sababu mechi ya Yanga na Namungo ilikuwa ni upande mmoja ndio unashambulia zaidi, mwingine unasubiria kutafuta sare.
Unazuia.
Kwa mechi ikawa ngumu kwa sababu imewekwa ugumu. Lakini leo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu kila mtu anataka goli. Hakuna anayepoteza muda, anayepata anaanza haraka haraka. Hata ugomvi wa kusukumana wachezaji ni kila mmoja anataka kuanzisha haraka haraka na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana, na kwa hadhi ya ligi yetu ambapo ilipofikia na namba ambayo tunatarajiwa kwamba ndo tupo hapo kwa kiwango chetu, basi natamani angalau mechi zote za ligi kuu tuzione hivi. Kwa mechi tamu sana. Lakini pia ni kwa sababu ni nasema ni mechi za Big Four.
Top 4 pia.
Yani haiwezekani wewe umaliza kwenye top 4 alafu mechi yenu ikawa ya ovyo ovyo au ya mmoja kumuonea mwingine anamkanda tu anamkanda.
Ya ovyo ovyo.
Inabidi mechi kama hivi, yani mpaka zile dakika za jioni na nini. Na mimi nashukuru Mungu amenipa goli langu la jioni.
La jioni ile ilikuwa kubwa zaidi.
Kabisa kabisa, zile OO zilikuwa kubwa kama dishi la Azam yani, afu nyingi kweli kweli kama 30, nizitamka kama 35 hivi 37. Ukilisikiliza baadaye utaliona. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Tuzungumzie goli la pili ambalo ndio goli limeipa ushindi Azam FC.
Naam.
Wachezaji wa Singida Big Stars waliona kama tayari ile ni offside, lakini aliyekuja kugusa mpira kama vile hakuwa offside. Uliona wewe kwenye engo nyingi, sisi tulikuwa jukwani tulikuwa tunaangalia mara moja, wewe ulipewa replays, ilikuwaje?
Haikuwa offside. Haikuwa offside kwa sababu kulikuwa na wachezaji wawili. Kuna mmoja ambaye alikuwa mbele yake, Hamadi Waziri alikuwa kwenye mstari kabisa, anatokea kwenye nyavu kuja kwenye mstari, kasimama kwenye mstari. Kwa hiyo haikuwa offside. Haikuwa offside kabisa.
Na lilikuwa ni goli la kuwafanya kama Singida Big Stars walikuwa wamejisahau au ilikuwaje?
Hawakujisahau, ni kwa sababu kila mmoja alikuwa anamshambulia mwenzake. Kwa hiyo wakawa wanasubiria mmoja amalize shambulizi lake ili upate mpira ushambulie wewe. Kwa wakati wanasubiri ile shambulizi la Azam liishe ili wao wenyewe wawahi kuanzisha, ndipo alipofungwa.
Ushambulie wewe.
Pale ndo unaona kabisa kwamba alikata moto kabisa na almanusura afunge goli lingine la tatu. Kama si namna tu ya kuonana pale haikuwa vizuri kwa upande wa Azam. Ile ambayo Nado aliwahi, lakini kuna nyingine kipa akawahi kutoka, ikawa nzuri kwake. Ilipigwa ndefu, ilikuwa counter nyingine, lakini Beno akaja akasave. Mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ni Beno Kakolanya. Kwa kweli amekuwa michomo mingi sana. Unaweza kushangaa kwa nini Beno Kakolanya useme amecheza vizuri alafu kafungwa 2-1, timu yake imepoteza. Ni kutokana na idadi ya saves alizofanya. Yaani ukimchukua kipa wa Azam na Beno Idrisu Abdullahi na Beno Kakolanya, Beno kaokoa michomo mingi. Kipindi cha kwanza peke yake ameokoa mipira mitano ya Dube.
Yaani wanakutana hivi na Dube anapangua, anakutana na Dube mitano kipindi cha kwanza peke yake. Achilia mbali cha pili ambacho kulikuwa na pressure kubwa zaidi. Kwa hiyo kutokana na save nyingi, Beno nadhani katika wachezaji ukiniambia kwa Singida Beno, kwa Azam nitakwambia Sidibe yule alikuwa anacheza beki wa kushoto.
Tuzungumzie nafasi ambazo amezikosa Prince Dube. Hii sio mara yake ya kwanza. Anapata nafasi anakosa kufunga, anapata nafasi anakosa kufunga. Na ukitazama kwa Azam FC ni mmoja kati ya mastreka ambao wanamtegemea sana Prince Dube pamoja na Idris Mbombo. Tusimzungumzie sana Alassane Diao kwa sababu hajaonyesha bado, haja tu prove. Tuzungumze kwa Prince Dube. Kitu gani labda huenda ikawa kinamfanya asiweze kudeliver kama kipindi ambacho alikuwa yuko mzima? Na tukumbuke Dube kama alipata mushkeli kidogo ya majeraha na nini.
Dube bado si ule wa msimu wa kwanza, lakini wakati mwingine si kiwango kidogo cha mfungaji, ni ubora wa golikipa. Yaani kama leo unaweza kusema tu Kakolanya amembania. Yaani kwa lugha tu ya mtaani unasema bana amembania bwana. Yaani kwa kweli alihakikisha kwamba leo Dube afunge. Yaani kama vile naye alimpania. Kwa hiyo akahakikisha kweli Dube afunge. Kwa hiyo amefanya saves nyingi ambazo hata zingine unasema imekuwaje akasave. Lakini hata hiyo kuna moja ambayo ilimpita sasa. Alijitahidi kwenda akapishana nayo, Ahmadi Waziri akauondoa, ulikuwa unaenda kwenye nyavu. Kwa hiyo hakuwa tuna bahati nao leo kwa kweli. Yaani amepambana sana, amejitahidi kwa kweli, lakini Ahmadi Waziri pamoja na Beno Kakolanya unaweza kusema amemnyima Dube leo goli. Kwa sababu nafasi kweli ametengenezewa nyingi sana, amepewa key pass nyingi nzuri sana na Faisal, lakini kwenye kumalizia leo mambo yakuwa mazuri. Lakini pia inaonekana kama alikuwa kama anachechemea chechemea na mwisho msulu kamshika kabisa, inaonekana hakuwa fit kwa 100%.
Hamadi Waziri tulikuwa tukimtazama akicheza na Singida Big Stars kipindi yuko kocha Hans, lakini hakuwa akipewa nafasi. Baada ya kuondoka kwa kocha Hans tunamuona Hamadi Waziri anaanza kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Future. Leo tena tunamuona, kiwango chake unakitazama vipi?
Hamadi Waziri hakuwahi kushuka kiwango. Issue ni kuaminika na wakati mwingine unacheza na akina nani. Yaani kuna mtu akiwepo kwenye kikosi unaona yes, huyu akianza sawa, nikianza mimi sawa. Kwa hiyo mimi sishangai kumuona Hamadi Waziri. Kiwango chake mimi nakifahamu muda mrefu, miaka mingi tangu anacheza Ndanda huko wapi. Hamadi Waziri ni moja kati ya mabeki ambao hawazungumzwi au sisi wanahabari hatumzungumzi, hatumuimbi kwa sababu bado hajaja kwenye timu zetu tunazozipenda. Lakini Hamadi Waziri siku anacheza kwenye timu ambayo watu wengi wanaishabikia, kidogo ndo utaona ubora wake, lakini kwa sasa sio rahisi sana kuweza kuona. Lakini kwa mechi ile ya Future, mechi ya Azam, watu watakuwa wameona Hamadi Waziri ni beki wa namna gani. Ni mmoja kati ya mabeki wazuri sana wakati hapa Tanzania. Lakini sasa unajua nafasi ya ulinzi kama uchezi pembeni unacheza katikati, ni ngumu sana kupata hizo sifa. Ndio maana kwamba bwana beki gani anakuvutia hapa Tanzania, ni aidha kama ni beki wakati basi awe na vitu vingine vingine. Kama vile Inonga sijui atashangilia kama anachapa sijui karusha mshale na nini. Kwa watu watampenda kwa vitu vingine vingine, lakini beki wakati mara nyingi si mara nyingi anakuwa kipenzi sana cha mashabiki.
Tuzungumzie mechi inayokuja ya Singida Fountain Gate dhidi ya Future FC. Kwa kutumia mchezo wa leo sasa, tunaiona Singida Big Stars ipi kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Future?
Ni wanaenda kufunguka kwa sababu kama wanacheza hivi kwa mazoezi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho, mechi itakuwa nzuri sana kule Misri. Na wa Misri na wenyewe walikuwa na mechi yao leo mpaka na waacha walikuwa wanaongoza 1-0 wale Future. Sijajua imeshaje, lakini ni moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuwa nzuri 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 kama watacheza kwa nidhamu na kushambulia kwa kushtukiza, sijua pengine Singida Big Stars tukaona kwenye hatua ya makundi.
Wacheze kwa nidhamu na mashambulizi ya kushtukiza, wakifunguka sana lolote linaweza likawakuta.
Naam. Kabisa.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.